Hapana, mimi bwana kuigiza siwezi kusema ukweli, yani ni kitu ambacho sana napenda lakini siwezi kuigiza. Kwa hiyo wala sijafikiria kuigiza siku moja. Ya, kiukweli.
Ya na
Bahati nzuri mimi mara nyingi uandishi wangu, kwa sababu kwanza sikuwahi kuwa na ndoto ya kuwa mwandishi. Kwa hivyo basi nilikuwa nadili na wale watu ambao walikuwa wananitafuta, wananifuata na vitu kama hivyo. Kwa mtu akinifuata anajua kabisa huyu mtu kwenye melody hizi atapita vizuri sana, au kwenye maneno haya atafit. Kwa hiyo hakuwahi kuharibu hata mtu mmoja, kwa sababu mwenyewe nimekuwa mtu wa mahesabu hivyo. Utofauti upo kwa sababu mimi kila siku naendelea kupanda, unajua. Ngoma yangu ya kwanza imeenda, ya pili imeenda zaidi, na hii hapa nilotoa ya tatu pia naamini itaenda zaidi, kwa sababu mimi naangalia mazingira, naangalia wakati pia na watu wanataka nini, ndio kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo naenda na watu sambamba. Naamini tunaendelea tunapanda, haturudi nyuma. Haturudi nyuma. Bado siko kwenye mahusiano. Mmoja ukiniona kwenye video na live, maana hata nimekuja na wanangu tu mabantu, ndio watu ambao nabolo nao, yani ndio washikaji zangu. Kikweli nisiwe muongo, album mimi bado. Sababu nataka nitengeneze kwanza misingi ya muziki wangu. Unajua hata unapotengeneza jengo kama hili lazima uhakikishe kwamba msingi umekaa vizuri, uko imara. Ndio sasa uanze taratibu kujenga kadri ya uwezo wako mpaka utakapofika juu kabisa. Kwa hiyo naamini nikifika wakati wa kutoa album watu watajua, itakuwa hivyo tayari. Yeah, lakini ngoma zipo za kumwaga, ujue mzee baba. Ngoma zipo kama zote. Mimi nawapenda sana watu wote na nimetoa ngoma yangu mpya ni inaitwa Manyaku. Nafikiri watu waendelee kusubscribe YouTube channel yangu ambayo ni Marioo Official. Lakini
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.